Ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Amma ba'd, Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika Qur'ani tukufu sura ya 48 aya nambari 29, amesema Muhammadur Rasulullah, huyu Muhammad ni mjumbe wa Allah, msimchukulie kuwa ni mtu kama nyinyi, anafikiri kama ambavyo na nyinyi mnafikiri, yeye ana rai yake na nyinyi mna rai zenu. Kwa hiyo msichukulie kwamba si lazima kumfuata kwenye alichozungumza, hata na nyinyi mnao uwezo wa kubuni na mkatoa vitu bora kama yeye au kuliko yeye. Allah kwa mujibu wa aya hii anatutaka tuheshimu uteuzi wake. Huyu ni mtume wake, kamtuma kwenu. Alichokuja kukuambieni sio chake, kaagizwa. Mukipuuza munampuuza aliyemtuma, mukidharau munamdharau aliyemtuma, hamumdharau yeye. Maana wako watu walisema hivyo, Muhammad ni mtu kama sisi, yeye ana uwezo wa kufikiri na sisi tunao uwezo wa kufikiri. Na wengine wakasema mtu wenyewe kwanza hata kusoma hakusoma, sisi tumesoma, tumeenda shule. Sasa kama yeye alibuni mambo yake kwa wakati wake na kwa mazingira yake, sisi tuko kwenye mazingira mengine na wakati mwingine, tuna uwezo wa kutoa vitu vizuri zaidi kuliko hata yeye. Wakampuuza wasiyafate ya kwake. Na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallama katika mazingira ya kazi yake alisema, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, enyi watu, enyi waumini, kitu chochote nitakachokukatazeni mimi achaneni nacho. Mkisikia kitu Mtume kakataza, yani hicho kwenu ni haramu, ni katazo, muchukulie kuwa kimekatazwa, achaneni nacho, jiepusheni nacho kitu ambacho Mtume kakataza. Ma nahaitukum anhu, kitu chochote ninachokukatazeni mimi, fajtanibuhu, jiepusheni nacho. Wama amartukum bihi, na chochote ambacho mimi nitakuamrisheni, fa'tu minhu mastata'tum, jitahidini kukitekeleza kwa kadiri ya uwezo wenu, kadiri muwezavyo kitekelezeni. Fa innama, hakika si vinginevyo, ahlaka alladhina min qablikum, kilichowaangamizisha wenzenu walopita kabla yenu. Mkisikia kuna kaumu Adi wameangamizwa, kaumu Thamud wameangamizwa, kaumu Firauni wameangamizwa, kaumu Tuba wameangamizwa, na nani na nani wameangamizwa. Sababu ya watu kuangamizwa walopita kabla yenu, kathratu masailihim, walikuwa ni wadadisi sana. Wakipewa jambo la dini wanaliweka kwenye meza, wanalijadili. Watakapolijadili wanatumia akili zao za kuzaliwa na mazingira walionayo. Kwa hiyo huwa wanapata jawabu tofauti na kile ambacho mtume wao kawaambia. Wanapopata jawabu tofauti, jawabu wanayoipata kwa akili zao wanaithamini zaidi kuliko agizo walilopewa na mtume. Kwa hiyo sisi mtume katupa angalizo kwa kusema, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, kitu chochote mimi nikikukatazeni huwa si agizo langu, nimetumwa nikataze. Kwa hiyo madam nimetumwa, msikilizeni aliyenituma, muogopeni aliyenituma, hicho kitu achaneni nacho. Wama amartukum bihi, na chochote ambacho mimi nitakuamrisheni pia sio changu. Kama mimi ni mtume, nimetumwa, muheshimuni aliyenituma. Kama kanituma niwaamrishe jambo, litekelezeni. Fa'tu minhu mastata'tum, liendeeni katika utekelezaji wake kwa kadiri ya uwezo wenu. Fa innama ahlaka alladhina min qablikum, kwa hakika si kinginecho kilichoangamizisha wenzenu walopita kabla yenu, ila kathratu masailihim, ni kudadisi kwao sana mambo. Wakhtilafuhum ila anbiyaihim, wanapoyadadisi mambo wanapata jawabu tofauti, Walichoambiwa na mtume wao na wanachokipata wao, wanachukua wanachokipata wao, wanakiwacha cha mtume wao. Hii ndo sababu ya kuangamizwa, waliwakhalifu mitume wao. Nyinyi msije mkafanya kosa hilo. Kwa hiyo aya hii ya 29 sura ya 48, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia Muhammadur Rasulullah. Huyu Muhammad ingawaje ni mtu mnamjua baba yake na mama yake wapi kazaliwa, lakini msimchukulie huyu ni kama nyinyi, huyu ni mjumbe wa Allah. Mkimsikiliza huyu mumemthamini aliyemtuma, mkimdharau huyu mmemdharau aliyemtuma. Walladhina ma'ahu, na watu ambao wako pamoja na huyu mtume wa Allah, yani waliomkubali wanamtii, ashiddau ala alkufari, wanakuwa wamesimama imara, ni majasiri mbele ya makafiri ambao ndo maadui zao. Ruhamau bainahum, lakini wafuasi walio pamoja na mtume huyu wanahurumiana wenyewe kwa wenyewe baina yao. Ni watu ambao kila mmoja anajali uwepo wa mwenziwe, mafanikio ya mwenziwe, wanashirikiana, wanapendana, wameumana. Tarahum ruk'an sujadan, utawaona wafuasi wa Muhammad wakirukuu pamoja na wanasujudu pamoja kwenye swala za jamaa. Tajiri na fakiri anakuwemo kwenye safu ya sala, pakikimiwa swala, hawabaguani. Mwenye afya na mgonjwa wanakutana kwenye swala ya jamaa. Swala ni ibada inayo mafunzo mengi, inayotufunza subira, ushirikiano, kuvumiliana na mambo mengi sana. Walladhina ma'ahu, walio pamoja na mtume huyu, ashiddau ala alkufari, ni majasiri sana, mashupavu mbele ya makafiri. Ruhamau bainahum, lakini wanahurumiana baina yao wenyewe kwa wenyewe. Tarahum rukkaan sujada, wafuasi wa Muhammad, Allahumma ajalina sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Utawaona rukaan sujada, wanarukuu pamoja na wanasujudu pamoja, bimaana ni sifa yao kwenye sala ya jamaa. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanafanya hivyo kwa kutafuta fadhila kutoka kwa Allah na radhi zake. Wanatafuta radhi za Allah na fadhila za Allah kwa kupitia mafunzo ya ibada yao ya sala. Simahum fi wujuhihim, alama yao wafuasi wa Muhammad huwa inaonyesha nyusoni mwao. Kwenye nyuso zao utaona alama ya rehema kwamba hawa ni watu wa kheri, wafuasi wa dini bora kabisa, wafuasi wa mtume bora kabisa Muhammad. Simahum, alama yao, fi wujuhihim, inatokeza nyusoni mwao, min athari sujudi, kutokana na athari ya swala. Swala ina athari yake. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala ikiswaliwa vile inavyotakiwa inamkataza mwenye kuiswali na mambo machafu. Mwenye kuswali hawi na tabia chafu wala hawi muovu. Wala dhikrullahi akbar, na swala ndiyo dhikri kubwa zaidi katika adhkari za kumkumbukia Allah. Wenye kuswali Mola wao yuko nao karibu. Lazima alama ya swala yao ionekane nyusoni mwao. Dhalika mathaluhum fi Taura, huu ndo mfano wao uliopigwa kwenye Taurati, kwamba mtume wa mwisho watakaomfuata watakuwa wana alama, athari ya imani yao itaonekana nyusoni mwao. Dhalika mathaluhum fi Taurati, Taurati iliwazungumza watu wa mtume huyu na sifa zao zitakuwaje. Wa mathaluhum fil Injil, hata ilipokuja Injili nayo iliwazungumza wafuasi wa mtume huyu, wasifu wao utakuwaje. Kazar'in, mfano wao ni kama mmea. Mfano wa Waislamu wafuasi wa Muhammad ni kama mmea. Akhraja shat'ahu, umetoa shina lake. Faazarahu, ukaubeba mti wenyewe juu. Mti uwe mkubwa kadiri utakavyokuwa, unabebwa na shina lake hapa chini. Kwa hiyo ukubwa wa mti na ustawi wake unakuwa unahimiliwa na shina lake. Kwa hiyo mti umemea mpana mkubwa, umeenda juu hewani, lakini fastaghlaza, Ulikuwa mzito kadiri unavyokuwa kimo chake ukiwa mkubwa ni mzito. Fastawa ala suqihi, lakini ukastawi ukakaa vyema kwenye shina lake, kigogo chake kimeubeba mti, mti mzuri umestawi. Yani ni Uislamu na watu wanaohudumia Uislamu umepigiwa mfano wa mti, mti uliostawi umemea. Liyaghidha bihimul kufar yujibu zuraa, mti huu jinsi ulivyomea mzuri umestawi, yujibu lkufara, unawavutia wakulima. Yani mkulima ambaye shambani mwake umo mti huu anapendezewa nao sana mti wake jinsi ulivyostawi. Wewe unakwenda kuzika kambu zako za mgomba shambani, halafu kila ukenda migomba iko kwenye ardhi inorutuba, unavutiwa jinsi unavyoiona majani yake ya kijani hayajachanika chanika, migomba ina afya, unapenda shamba lililostawi miti yake. Kwa hiyo na mti huu kwenye shamba ulilopandwa ukimea huu mti, mkulima wa shamba hiyo anapendezewa nao sana. Kwa hiyo mmea Uislamu, mti wenyewe ni Uislamu. Mkulima hapa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye aliyepanda hii mbegu, anapendezewa sana kuona inamea, Uislamu unakuwa, umepata watu wa kuuhami, wanauendeleza. Yujibu zurra, mti uliomea shambani unawavutia wakulima wenye hayo mashamba. Liyaghidha bihimul kuffar, lakini makafiri wao wanachukia wakiona mti huu umestawi, maana huwa ni mahasidi. Shamba ni lako wewe, unalima unavyolima wewe, vikistawi akipita mtu hasidi, hata kama halimuhusu hilo shamba wala wewe si jamaa yako, lakini anachukiwa, roho inamuuma. Na wengine wenye kijicho, wenye mazingira yao ya nguvu za kiza, watakufanyishia wakuharibie miti yako au isiwe na mazao. Una mfugo, akiona mtu mfugo wako umestawi, una ng'ombe anatoa maziwa mengi, akipita mwenye kijicho, hata kama si jamaa yako wala hakuhusu, lakini yeye roho inaungulika, anachukia kuona ng'ombe wako mzuri. Atafanya maarifa anayoyafanya, ng'ombe akauke, asitoe maziwa, afya yake idhoofike, ikimkinika afe, hata kama yeye hapati faida na wewe ukose tu. Kwa hiyo Allah naye ana chake hapa duniani, kikistawi anapendezewa sana, lakini kuna wanaochukia kikistawi hichi kitu. Kwa hiyo Uislamu ukimea, Waislamu wakaupractice Uislamu, kuna wengine wanakasirika, wanachukia, wanauhujumu. Wewe angalia maisha ya Mtume yote yalikuwa vita, japokuwa alichokileta ulimwenguni ni kheri kwa watu wenyewe, lakini watu wameunda jeshi wanapigana naye vita, japokuwa kaja kuhubiri kheri. Kwa hiyo mmea Uislamu ukistawi, wakulima wanaopendapenda kulima wanavutiwa na ustawi wa huu mmea, lakini kuna mahasidi ambao wao wanachukia kuona mmea huu unakuwa. Kwa hiyo Uislamu una mahasidi, Uislamu una maadui. Allah anavutiwa nao, lakini kuna wanaouchukia. Yujibu zurraa liyaghidha bihimul kuffar, mti huu unawavutia wakulima, lakini makafiri wanapata ghaidhi, wanakasirika, wanachukia na wanachukua hatua. Wa'ada Allahu alladhina amanu minhu wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum, Allah amewaahidi Waislamu wenye imani ya dhati wakaitia kwenye matendo wakafanya mema. Miongoni mwa Waislamu waliopo, ukiwatoa wale feki, Allah kawaahidi hawa Waislamu wa kweli wenye imani ya dhati wanayoitendea kazi. Kawaahidi nini? Maghfiratan wa ajran azima. Kawaahidi kwa ile mistakes walizofanya ndogo ndogo, Allah kawaahidi msamaha, atakwenda kuwasamehe huko mbele ya safari, mle walimofeli kwenye mitihani yao, kwenye mambo madogo madogo. Madam juhudi yao imeonekana ni kubwa, inaridhisha, mema yao yatakubaliwa na yale makosa makosa ya udhaifu wa kibinadamu Allah ataenda kuwasamehe. Allah atujalie na sisi ni miongoni mwa hao.
Waada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum, amewaahidi Allah Waislamu walioamini na wakaitendea haki imani yao kwa matendo mema, maghfiratan wa ajran azima, amewaahidi msamaha pale walipokosea na ujira mkubwa kwenye kazi zao walizozifanya walizopatia. Kwa hiyo kazi ya Muislam ndiyo rasilimali yake. Akiondoka duniani, alichochuma hapa ndo kinamfaa huko mbele. Akikiharibu kajiharibia mwenyewe. Afanye vizuri kwenye kila analolifanya kwenye maisha yake ya duniani, aliandaye analolifanya leo liwe ni rasilimali itakayomsaidia mbele ya safari. Ukikosea hujamdhuru mtu, umejidhuru mwenyewe. We mwenyewe ndo umejikosesha fursa za maisha mazuri yajayo. Ukipatia ulichokifanya, ukiwa umepatia ndo rasilimali yako, inategemewa ikienda kupigwa thamani iwe na malipo mazuri. Thamani yake ikiwa kubwa, malipo yake yatakuwa makubwa. Thamani ikiwa ndogo, umejipotezea mwenyewe fursa. Ayuha likhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi faqala taala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma rabbana ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallina wa la mudillin, silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi biadawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadhihi al-jahdu wa ilayka at-tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.